Kila mwanzo wa mwezi weka malengo ya mwezi mzima. Na jitahidi uyaombee malengo yako, uatamie mpaka yatimie. Okay. Hebu jifunze kwa kuku. Kuku, wale ambao mnafuga kuku, mimi pia wanafuga kuku. Kuku huwa akitoa yai lake, maanake ni kwamba akihitaji mtoto ataatamia lile yai kwa siku 21 mpaka atapata mtoto. Maanake ni kwamba atamia malengo yako kwa siku 21. Na mara nyingi unapoatamia, maanake unapoyaombea, unapoyamanifesti, ni ndani ya siku 21 unatimiza malengo yako. Na ni vizuri sana ufanye mwanzoni mwa mwezi. Kila inapofika tarehe 1. Kila inapofika tarehe 1, kwa mfano, utachukua karatasi hivi. Hapa nimeandika, sijui kama naonekana. Utaandika jina lako juu na mwezi, halafu na makusudi yako. Labda nahitaji milioni 1 mwezi huu, nahitaji ninunue seti ya kochi mwezi huu, nahitaji kitanda cha 500,000 mwezi huu. Halafu utaandika drafti 21. Hii mara nyingi wanaitumia mimi mwenyewe. Unaandika 1, 2, 3, 4, 5, 21. Halafu utachukua udi. Unaweza ukachukua udi au ubani. Huu ni udi. Utauchoma. Tunahitaji harufu hapa. Tunahitaji moshi. Huu ni mshumaa. Napofanya dua zangu mara nyingi napenda kutumia mshumaa sana, udi ama ubani. Huu ni udi. Kazi ya udi ni kuondoa nguvu mbaya, energy mbaya, na kufanya dua zako zisikilizwe. Hapa tunachotakiwa ni moshi. Utafikizia malengo yako hapa. Utasafisha chumba chako kuondoa energy mbaya. Maanake ni kwamba wakati mwingine umelala usiku, labda wachawi wamepita, nguvu mbaya zimepita. Unajua katika ulimwengu huu kuna vitu vingi sana. Nikupe mfano tu mdogo. Labda nyumbani kwako una TV. Mawimbi yako hewani, picha ziko hewani. Na ndivyo ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo. Unaweza kukuta uko hewani katika anga lako, wachawi wamepita, watu wamepita wakawanga bila wewe kujua. Kwa hiyo utafukizia malengo yako haya na utajifukizia we mwenyewe kuondoa energy mbaya na chumba ulichopo kuondoa energy mbaya kila tarehe 1 au tarehe za kwanza za mwezi, kwa mfano tarehe 1 mpaka 7 hapo. Lakini inapendeza zaidi kila tarehe 1 saa 6 usiku. Yaani kama ni tarehe 30 au 31 saa 5 inapofika saa 6 usiku, andika malengo yako ya mwezi mzima. Kwa mfano mimi huwa na malengo ya mwaka na malengo ya mwezi. Labda naweza nikajiwekea malengo kwamba mwaka huu nahitaji labda nijenge nyumba ya vyumba viwili. Kwa hiyo ninakuwa na malengo yangu na ninajua kila siku nitaweka akiba shilingi ngapi, ama kila wiki nitaweka akiba shilingi ngapi. Halafu ukishamaliza kufukiza namna hii, utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya kunipa nguvu, asante kwa ajili ya kunipa afya njema, asante kwa ajili ya kunipa macho mazima, ulimi mzima, mwili mzima wenye afya. Siko hospitali, siko jela. Mshukuru Mungu hata kwa vitu vidogo vidogo ambavyo unavyo. Kuna watu hawana macho, kuna watu wako mahospitalini, kuna watu wanakatwa viungo sasa hivi ninavyoongea. Mimi nakutana na watu wengi sana, nakutana na wagonjwa wengi, nakutana na watu wa kila aina. Kuna watu wako jela, kuna watu wanateseka, kuna watu wananyang'anywa kila kitu, lakini wewe Mungu amekupa kila kitu mzima. Tena kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu ni afya. Ukiwa na afya, macho mazima, mwili mzima, wewe ni tajiri, wewe ni milionea. Kuna watu nawafahamu anakuja kwangu akiwa na magari ya bei kubwa, ni tajiri kabisa, lakini hana hata uwezo wa kunywa soda ya shilingi 500. Akinywa afya yake ni mbaya. Lakini ukiwa na afya nzuri, mshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ukishamaliza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu naomba hiki. Umeshaandika jina lako, mwezi huo, au kama una malengo ya mwaka, kwenye malengo ya mwaka andika tarehe 1 mwezi wa kwanza ya kila mwaka, unajiwekea malengo yako. Halafu utaandika karatasi mbili kama hizi. Moja utaibandika kwenye kitanda chako unacholalia. Mimi huwa na kitanda cha mbao, kwa hiyo nabandika malengo yangu pale. Halafu nyingine utailalia. Weka malengo ya mwezi mwezi. Baadaye ukishaona project zako zinakuwa kubwa, unaanza kuweka ya mwaka. Utaikunja kuelekea wewe.
Nyingine umebandika kwenye kitanda chako, nyingine unaiweka kwenye mto, ndani ya mto ama chini ya mto. Sasa utakuwa unaombea haya maombi yako, haya malengo yako kwa siku 21, wiki 3 mfululizo, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, basi utapata chochote unachotaka. Chochote unachoomba kwa siku 21 ni lazima ukipokee. Sasa kumbuka, universe na yenyewe na masharti yake. Lazima ukae kwa amani na familia yako, mke wako na watoto wako. Sio wanakuona wanaona kama lisimba limeingia nyumbani. Yaani wewe ukiingia hakuna amani, hakuna upendo. Na ukitaka laana mbaya kabisa, ondoka nyumbani bila kuacha chakula. Yaani hiyo universe itakulaani, Mwenyezi Mungu atakulaani na familia yako inakulaani. Utapoteza muda hata kwenda kutafuta hela ya chakula. Kwa sababu mimi ni Mkristo, Biblia inasema amelaaniwa asiyewatunza watu wa nyumbani mwake. Huwezi kupata baraka kama hauishi vizuri kwa amani na watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo unapoweka malengo kama haya, hakikisha uko vizuri na universe. Familia yako, watoto wako, mke, yaani wakikuona hata ukichelewa kurudi wakukumbuke, baba amechelewa kuja, mama amechelewa kuja. Sio ukiondoka wenzao wanafurahi, afadhali nimeondoka. Haitakiwi hivyo. Kwa hiyo ukifanya hivi vitu utajikuta mambo yako yanafunguka haraka sana. Familia yako watakubariki, watoto wako watakubariki, majirani watakubariki, epuka madeni madeni, epuka makesi, Mungu atakulinda, atakuepusha na magonjwa, mamikosi, mabalaa. Kwa hiyo jifunze kuishi kwa malengo. Na unapoweka kwa malengo ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa chochote unachotaka. Kwa mara nyingi malengo huwa yanachukua siku 21. Kumbuka kuoga dawa za kuondoa nuksi. Dawa za kuondoa nuksi nimeshafundisha mara nyingi, chumvi ya mawe, mafuta ya mzeituni unapaka, mkojo wako mwenyewe unaogea. Hivyo ndio vitu vya kuondoa nuksi. Unapokuwa na malengo kama haya, choma ubani msafi ama udi, yanuizie. Utayaombea kila siku kwa siku 21. Asubuhi unapoamka kabla hujaongea na mtu, na usiku unapolala usiongee tena na mtu. Unaombea kwa siku 21. Basi hiyo ndiyo nguvu ya kujiwekea malengo ya mwezi mzima, ya mwaka mmoja. Kwa mfano mimi nikupe mfano mdogo, nilikuwa na madeni mengi sana ya benki. Yaani nikajikuta kila senti ninayopata unaenda unalipa benki, vikoba, sijui vinini. Nikajikuta nyumbani kwangu tunashindwa hata kula vizuri. Nikaamua kufunga. Nilifunga nakumbuka siku 3 bila kula. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, ninaomba unionyeshe nifanye nini niepukane na haya madeni. Kwa sababu kila senti, yaani nafikia kipindi unaenda kukopa hela, unaanza kulipia deni lingine. Yaani unajikuta unatembea katika maisha yenye malaana laana fulani hivi. Yaani wewe ni mtu wa mikopo, madeni. Mtazamaji wangu, wakati nimefunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikasikia katika ndoto kwamba hiyo milioni 2 unayolipa kila siku madeni, kila mwezi, kwa nini usijiwekea akiba? Kwa hiyo nilichokuja kufanya, mpendwa mtazamaji wangu, baada ya kuwa nimemaliza yale madeni, nilichofanya nikaa nachukua ile hela ambayo nilikuwa nalipa mamikopo, nikaa najiwekea akiba yangu kila mwezi. Yaani spidi ya kufanya kazi ni ile ile, sijapunguza. Lakini ile hela ambayo nilikuwa nafanya marejesho najiwekea. Nimejikuta nalipa ada kwa bila stress, nimejikuta nalipia bili zangu zingine bila stress, nafanya vitu bila stress. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo. Badala ya kuwa unafanya kazi unawatumikia watu kama mtumwa, wewe ni kuchukua hela unaenda unawalipa. Unachukua hela, epuka maisha ya design hiyo. Au kama unachukua mikopo, chukua kwa malengo kwamba ukishamaliza malengo yako, biashara zako, achana na mikopo. Mikopo inafanya watu wanaishi kwa stress sana. Mtu anakuwa una amani, unanyang'anywa vitu ndani. Mimi nakumbuka niliwahi kunyang'anywa mpaka friji. Mambo ya madeni, mtu akaja akabeba friji langu la zaidi ya milioni 1 na kwa ajili ya madeni hayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya kuishi kwa malengo. Kwa hiyo jifunze kujiwekea malengo ya kila mwezi kwamba mwezi huu nitafanya hiki. Labda mwezi huu lazima niingize milioni 2. Andika, andika, uwe unazisoma. Zingine lalia kwenye mto wako. Kwa siku 21 atamia kama kuku. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu utapata chochote unachotaka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za asili. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja, ninatibu uvimbe wa tezi dume, mambo ya prostate kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure na kushusha sukari. Utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama pressure imeshaleta madhara, labda umepigwa stroke, umeparalyze, imeleta madhara yoyote yale, kwa sababu pressure ni ugonjwa hatari kabisa, unaua ghafla. Utatumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2.
Na kama sukari imeshaleta madhara, labda una ganzi miguuni, macho hayaoni vizuri, umeishiwa nguvu, natumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Lakini presha na sukari huwa zinaanza kushuka ndani ya wiki moja. Kwa hiyo kama una kipimo utakuwa unapima. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma na kikohozi. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, sitayataja yote. Lakini pia kwa wale ambao mnanihitaji, wengine wanakuja Mwanza wananikosa, huwa nasafiri sana. Ukinihitaji pia unaniita, ninaenda popote Tanzania, huwa ninaenda popote. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Asante kwa kunitazama. Kwaheri.